Napenda kumkaribisha baba, karibu.
Kweli nimefika hapa, siko peke yangu, nimefuatana na shemasi wangu. Kabla tujaendelea naye pia aweze kuwasalimia.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Joshua Joseph, nimeokoka na mpenda Yesu.
Simetambulisha kwa majina yangu, naitwa Mchungaji Feston Mwanjoka.
Amen.
Niko hapa hapa Matundasi. Pia ni kiongozi wa jimbo, kwa hiyo mchungaji wangu amenialika kwa ajili ya huduma za ubatizo. Nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yako maandiko katika kitabu hiki cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20 yanayohusiana na hiki kipengele nilichokisoma hapa kwa habari ya kuhubiri Injili, lakini pia kwa habari ya ubatizo. Sisi ubatizo wetu ni ubatizo wa maji mengi, kwa maana unazamishwa ndani ya maji, na kwa maana ya neno tu ubatiza, mtu akibatizwa kabla ya kuokoka, ubatizo huo hauna maana, maana yake ni batili. Mtu aliyebatizwa ni yule aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Ukisoma maandiko kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36 inaelekeza hapo. Sijui kama yupo msomaji anaweza akatusomea hapo.
Nitasoma Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 36.
Na mstari wa 37, mistari miwili hiyo.
Sawa. Wakawa wakiendelea njiani, wakafika mahali penye maji. Yule towashi akasema, tazama maji haya, na ni nini kinachozuia nisibatizwe?
Mwinjilisti aliyekuwa anaitwa Filipo alikutana na towashi, wakawa wanazungumzia habari. Yule towashi anasoma habari kwenye chuo cha nabii Isaya. Kwa sasa hivi tungesema kwenye kitabu cha Isaya. Akawa anasoma habari kwenye kitabu hicho, lakini akawa haelewi, na kama ambavyo Biblia inajieleza yenyewe, pengine tusisemee, ijieleze yenyewe kama jinsi ambavyo inasema katika mistari hii. Mstari ule wa 8, pengine ningependa tuanzie mstari wa 27, sura ya 8 mstari wa 27. Sema, naye akaondoka akaenda mahali akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyewekwa juu ya hazina yake yote, na alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. Akawa akirejea, ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Hapa Yesu alishapitia hayo mateso na hayupo, amekwenda mbinguni. Hapa Yesu hakuwepo hapa, alishapaa akaenda mbinguni, hayupo. Kwa anasoma kama ambavyo tunasoma leo habari za Yesu. Zingine habari ni mambo yaliyopita, mengine ni mambo yaliyopo, mengine ni mambo yajayo. Kwa hapa alikuwa anasoma mambo alikuwa amepita yule towashi, anasoma kama gazeti. Alihitaji awepo mtu mwingine wa kumsaidia kumwelekeza juu ya habari hiyo, kama ambavyo leo wapo watumishi wa Mungu mbalimbali wa kuelekeza watu kwa habari ya uzuri wa Yesu au uzuri wa wokovu. Ndivyo naye alikuwa anasoma lakini haelewi, hana mtu wa kumsaidia. Alikuwepo mtumishi wa Mungu huyo Filipo, akamwelekeza juu ya mahali pale anasoma. Kwa alipomwelekeza akawa ameamini lile neno, akawa amelipokea lile neno, akawa amelikubali lile neno, akawa amekubali kuokoka, akawa amekubali kukata shauri. Sasa katika kupita akaona kuna maji, kwamba kama habari zenyewe ndio hizi na neno lenyewe ndio hili na uzuri wake ndio huu, kitu gani kinachoweza kunizuia mimi nisifanye nini? Nisibatizwe? Yule akasema hakuna sababu, kama umeamini na kama umeokoka hakuna kitu kinachoweza kuzuia kubatizwa. Yule towashi akashuka kwenye gari lile Wakateremka wote mahali ambapo pana yale maji, akabatizwa. Mara Filipo alitoweka katika mazingira ambayo kibinadamu yalikuwa ni ya kutatanisha, lakini Roho Mtakatifu alimuondoa kwa namna ambayo aliweza kumuondoa akaonekana maeneo mengine yanaitwa Azoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba kumbe kinachotangulia kati ya ubatizo na kuokoka, kinachotangulia ni kuokoka. Naamini hawa ambao wanakwenda kubatizwa leo wameokoka. Sababu sifa mojawapo ya mtu kubatizwa anatakiwa awe ameokoka. Lakini sifa nyingine anatakiwa awe mtu mzima, uzima si kwa maana ya kimwili, uzima wa kutambua jema na baya, yani uzima wa kimungu, yani uzima wa kiroho. Ana ufahamu wa kimungu. Angalau basi iwe naanzia kwenye miaka 12 kwenda mbele, na akiwa ana ufahamu wa kimungu. Sisi hatubatizi watoto wadogo, sisi tunabatiza watu wazima. Maana mtoto mdogo anatakiwa aombewe kwa mujibu wa neno la Mungu lililopo katika kitabu hiki cha Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 13. Hebu soma hapo Marko Mtakatifu kwa habari ya watoto.
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana.
Maana kumbatiza mtoto mdogo ni sawa na kumtwisha gunia la kilo 100 tena la misumari. Unategemea nini hapo? Kwa kumbatiza mtu ambaye hajaamini, mtu ambaye hana uelewa, mtu ambaye hajaokoka, hapo inakuwa ni kama maigizo au anakuwa ameoga tu maji. Kwa naamini hawa wanaokwenda kubatizwa leo ni watu ambao wameokoka, wamemkubali Kristo na wamekiri kwa vinywa vyao. Kwa hiyo ni sifa mojawapo ya mtu kubatizwa, anatakiwa ameokoka, lakini pia awe ni mtu mzima au mtu mwenye uelewa wa mambo ya kiroho. Maji mengi si lazima kwamba uwe ni mto, maana zamani pale kulikuwa na mto Yordani, lakini Biblia haionyeshi kwamba walikuwa wanabatiza tu Yordani, walikuwa wanabatiza pia kwenye maeneo mengine. Ukisoma kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 22 hadi 23, kwanza yale maji yawe ni maji yanayotosha kigezo cha mtu kuzamishwa. Si lazima uwe mto Yordani, kwa sababu hapa kuna watu walibatizwa kwenye maeneo mengine, Ainoni karibu na Sali, walibatizwa huko kwa sababu Biblia inasema kwa sababu kulikuwa na maji tele. Ndio maana tangu mwanzo nikasema kwamba sisi hatubatizi ubatizo wa kutumia maji kwenye birika, kwa sababu birika, maji kwenye birika au kwenye kikombe au kwenye bakuli hayakizi kigezo hiki kwamba mtu anaweza kaingia kwenye birika kazama kweli mle, au kwenye kikombe akazamishwa mle, au kwenye bakuli akazamishwa mle. Hapana. Kwa kumbe hata kama sio Yordani kule Yerusalemu au mashariki ya kati, basi katika mazingira tulio nayo kama kuna maji ya kutosha, basi watu wabatizwe mahali hapo, kama ambavyo ilifanyika katika enzi zao kwamba hawakwenda tu Yordani, lakini pia walienda maeneo mengine ambako kuna maji ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweka hivi kwa sababu wakati wa kubatiza huwa tunakuinamisha kwa kuangalia juu ili maji yasiingie kwenye nini? Kwenye mianzi ya pua, lakini pia mdomo na fumba ni kufumba na kufumbua nani, ili yale maji yasiingie wapi? Yasiingie mdomoni, lakini pia puani. Ndio maana tunafanya hivyo. Kwa hiyo unafanya hivyo, unakuwa kama unakunja magoti, unapiga magoti na kufanya hivi. Lakini hapa nilikuwa natoa mfano kwa sababu unajua mtu akishakuwa kwenye maji anakuwa mwepesi, ndio? Anakuwa mwepesi. Lakini pia miongoni mwenu hapa sijaona mtu wa kunizidi mimi. Kwa hiyo niamini tu mchungaji wako kwamba siwezi nikakubali nikaua mshirika kwenye maji. Mshirika mimi ni muhimu sana kwangu kwa sababu anahusika kwenye kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo manake nitakulinda mimi kama mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pale unakuwa kama unajiachia, unakuwa kama unapiga magoti, lakini ukiwa kwenye maji unakuwa mwepesi. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi ya kukuinua, kukusaidia kukuinua. Kazi yetu itakuwa imeshaisha kwa njia hiyo. Lakini pia unataka kuwa na nguo za akiba. Baada ya kubatizwa utaenda kubadilisha.
Nguo ambazo mara nyingi hizo nguo zinakuwa ni nzuri, ni za kujia labda ibadani, zile nzuri ndio sasa unavaa baada ya nini? Baada ya kubatizwa. Kwa maana kwamba unataka unakuwa na nguo pea mbili za kubatizwa nazo, lakini na zile za kubadilisha baada ya kubatizwa. Wigi liweke pembeni. Kitambaa weka pembeni. Mikufu weka pembeni. Baada ya kubatizwa basi utavichukua vitu vyako kama vina umuhimu, basi utavichukua ili uendelee navyo. Lakini mle viatu naweka pembeni, sendo weka pembeni. Kama unahisi nywele zako umezinyosha vizuri, itabidi urowane nazo tu, kwa sababu nywele sio muhimu kuliko wokovu. Hivyo ni vitu vya kupita. Watu wananunua leo manywele shilingi 100,000, lakini baada ya wiki mbili unashangaa anayatumia hayo kwa ajili ya kufanya ni kukokea moto. Anapoweka mkaa anachukua yale manywele ndio anakokea moto, kwa hiyo inakuwa hayana thamani. Kwa hiyo wokovu ni wa thamani zaidi kuliko vyote ambavyo unavifahamu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali sijaelewa? Lakini baada ya hapo kunakuwa na vyeti vya ubatizo. Sasa kwa bahati mbaya vile vyeti sio mali yangu, ni mali ya watu. Kwa hiyo nachangia shilingi 1000 kwa ajili ya kumbukumbu ya cheti chako cha ubatizo. Maana masuala hayo mchungaji sasa atayashughulikia hayo. Barikiwe na Bwana. Amina. Hapo tunaenda mahali pa kubatiza Mungu. Ninaomba tutangulie Bwana, ukatulinde tuende salama, ukayaponye na kuyatakasa Bwana, ukayabadilishe muda huu tunapokwenda mahali pale Mungu, utakatakase maeneo yale kwa mkono wako. Ni katika jina la Yesu ninakabidhi yote mikononi mwako, nikomba na kushukuru. Amen.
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 Napenda watu, Mungu nipe
Acha Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sababu hii namtumikia, namsifu yeye.
Namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu nipenda.
Je, unayo?
Je, unayo hata
Uwezi
huwezi kuendelea.
Oja.
Ujapodharauliwa, ujaporushwa pia.
Tembea
Asifiwe Mwokozi,
hicho
hicho ndicho chanzo cha kufurahi kwangu.
cha Hapo
Hapo ndipo mzigo
ule
uliponituliza. Nikwenda bila cheti
Kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kubatiza.
Msalaba wa Yesu, msalaba, msalaba umeniokoa dhambi.
Mwana Mtakatifu. Amen.
Haleluya. Haleluya. Msalaba wa Yesu, haleluya.
Mzazi kwenye mdomo, muamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Msalaba wa Yesu,
Kwa Regina unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba umeniokoa dhambi.
Jehova.
Haleluya.
Uangalie.
Haleluya.
Angalie.
Wacha niimbe kidogo mimi.
Sasa. Jina unaitwa nani?
Msalaba umeniokoa dhambi.
Neema nani? Neema John.
Haleluya.
Kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako.
Msalaba.
Kwa Neema John unamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nasema msalaba wa Yesu. Umeniokoa dhambi.
Katika jina la Yesu kama mzigo mtu miujiza Mungu maisha yako.
Haleluya.
Ufunike kwa damu yako Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Msalaba.
Fanya makao ndani yake. Amen.
Wacha niimbe kidogo.
Asante Bwana.
Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kubatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, kama uishivyo mtenda miujiza, Mungu mwenye ishara kuu.
Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi yako kipekee na ishara hii ya utakaso na kufufuka kama Yesu Kristo alivyofufuka. Ninakushukuru Mtakatifu wa takatifu, maana wote Mungu wetu mwaminifu wamebatizwa mahali hapa watapata nguvu mpya kuendelea mbele ya kusimama na kuendelea na wokovu wakati wote wa maisha yao. Na zaidi ya yote utaipata neema ya kurithi ule ufalme wa mbinguni na ule uzima wa milele. Ninakubariki Mungu wangu mtakatifu, maana hakuna dhambi itakayorudisha nyuma. Ninakubariki Mungu wangu mtakatifu, maana hakuna shida itakayorudisha nyuma. Wale watasimama kweli kweli katika imani hii, wale watasimama kweli kweli katika imani hii, hakuna kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Ninawakabidhi wote mikononi mwako kama wale wanafunzi walivyokabidhiwa mikononi mwako, na ukasema hata mmoja hukumwacha apotee, na ile yule Yuda mfalme wa amani ambaye alisema ni mwana wa upotevu. Ee Yesu Kristo, na wakabidhi wote mikononi mwako, maana je, mikononi mwako hakuna kupotea, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Iyo. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.